Tarehe 20 mwezi wa 12 2020. Mungu amenituma kuachilia upako wa kufichwa.
Amen.
Niulizeni kwa nini mchungaji? Niulizeni basi kwa nini mchungaji?
Kwa nini mchungaji?
Kwa sababu kati ya tabia za Mungu ziko nyingi, nichomoe tabia moja. Mungu ni bingwa wa kujificha, na kwa sababu hiyo huwaficha watu wake dhidi ya mabaya yanayowafuata. Nipe nini sasa? Nipe Isaya 45 mstari wa 15.
Isaya
Ndo mwendo unaanza sasa.
45
45, niletee matumizi mstari wa 15.
Mstari wa 15, maandiko yanasema, hakika wewe u Mungu
Yanasemaje? Kwa hakika wewe u Mungu ujifichaye nafsi yako.
ujifichaye nafsi yako,
Twende.
e Mungu wa Israeli Mwokozi.
E Mungu wa Israeli Mwokozi, wewe Mungu ni bingwa wa kujificha, na kwa sababu hiyo, kwa tabia ya kujificha, na unaweza na unajua na huwa unafanya, unawaficha watu wako dhidi ya mabaya yanayoinuka. Nisikie, kama unafanya kazi TAKUKURU, una maadui kibao. Wewe ni jaji, wewe ni hakimu, wewe ni manager, una manage mambo kwenye ofisi yako. Walio chini yako wanataka wafanye utaratibu mbaya, wewe unasema nitakufukuza kazi. Wakiondoka, wanapoenda lunch kwenda kupata chakula, wanakujadili wewe wanapokunywa juisi, namna gani wakufute, namna gani utoke kwenye umeneja, namna gani wakuharakisha ufe. Lakini nasema mipango yao haitafanikiwa, kwa sababu na Mungu mwenye tabia ya kujificha, na yeye huwaficha watu wake. Niletee matumizi haya, Yohana sura 8 mstari wa 59. Subiri kwa hamu.
Maandiko yanasema, basi wakaokota mawe.
Yanasemaje?